Kupotea Jangwani na Dr. James B. Richards.
Thought it was. And so anyhow, it's kind of interesting how over time, you really don't make effort necessarily to get going.
Ingawa Wakristo wengi leo labda hawatapotea kamwe katika jangwa halisi, wengi wetu tunapambana na ugonjwa wa kudumu wa kimwili, matatizo ya kifedha au utumwa wa dhambi fulani inayosumbua.
You don't just sit out and say, oh, I'm going to go. But it's kind of interesting as passion for ministry, passion whatever, as those things kind of align, there's just people that nobody plans it.
Huenda unajua maana ya kupoteza hamu ya moyo wako, lengo lako, nchi yako ya ahadi.
You just start having more contact with them.
Inaweza kuonekana lisiloweza kufikiwa kama vile Kanaani ilivyoonekana kwa wana wa Israeli.
You start realizing, oh, wait a minute, there's some work together to help. So Shane introduced me to those people that really long before I ever this, I kind of had this sense I knew nothing about her, nothing about how much hard work she had done in the past, but I just thought, this
Kama wana wa Israeli tumetoroka kutoka utumwani. Tulipomkubali Yesu, tuliwekwa huru kutoka katika utumwa wa dhambi na utu wetu wa kale. Lakini kama wana wa Israeli, wengi wetu wanaonekana kutokuwa na uwezo wa kuishi maisha tele.
part of his And so I called her one day. I got this on my heart. We started talking about it.
Ni jambo moja kuwekwa huru kutoka katika utumwa na ni jambo lingine kabisa kuwa huru vya kutosha kutoka katika njia yetu ya zamani ya kufikiri ili kuweza kuingia katika nchi ya ahadi kama wana wa Israeli kabla yetu.
But anyhow, we have enjoyed, even though we don't that often, we still have enjoyed the friendship and an overlapping of passion to and that, again, is one of the things that really to Shane and her husband, knowing that they were actively involved in ministry, not because somebody had appointed them, not because somebody had laid hands on them and says, we ordained you to be that kind of ceremonial stuff.
Mara nyingi tunachagua kuishi jangwani kwa sababu hatuamini Mungu anaweza kutuongoza katika nchi ya ahadi. Zaburi 78 mstari wa 41 inatupa ufahamu fulani juu ya mawazo ya jangwani.
Seen what I could from a distance, seen that they just were seeking.
Naam, walirudi nyuma na kumjaribu Mungu.
So that's kind of, those are the things
Walikataa kuamini kuwa ahadi ilikuwa kwao.
And so that's kind of why she and I are developing friendship.
Hawakuamini kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapa maisha tele.
That's kind of why her and her husband are able to just go far and as deep in ministry as they want to go and will
Kwa kuwa hawakuamini ahadi hiyo, hawakuweza kuipokea. Mtunga Zaburi anaendelea kusema, walimpa mtakatifu wa Israeli.
them benefit. So today we're going to be doing EFT.
Biblia inaposema walimjaribu Mungu, inamaanisha waliweka Mungu kwenye majaribu
Now, Shane, have you done any EFT at all?
No, that's on my homework this week EFT, so this will be
badala ya kumwamini ahadi zake na kulijaribu neno lake ili kuona kama lingefanya kazi.
Good, good. Now, we discussed a little about this because I want to line, but at the same time, we didn't get real specific about what we were going to do, what we weren't going to do, because I do want to be very organic.
Walimpeleka mahakamani kana kwamba katika mahakama ya sheria. Hawakuamini kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutimiza ahadi zake. Walimjaribu na kumpata na hatia ya kusema uongo, kwa kuwa hawakuamini ahadi zake Mungu.
Here's what I hope for watching this. I want you to see much like you would see, like it would occur if you were sitting in your talking with a friend in the middle of a conversation, you realized that they were struggling with something, some recurring thought, some reoccurring emotion, maybe some.
Hawakutii neno lake. Matokeo yake walijikuta wakitangatanga porini. Wana wa Israeli waliona miujiza mikubwa ikifanywa kwa niaba yao katika nchi ya Misri.
By the way, one of the things is so effective at PTSD of any kind.
Walishuhudia mapigo haya dhidi ya Wamisri. Waliona sehemu ya bahari ya Shamu.
This has been used by military groups to overcome PTSD issues.
Walikuwa mana kutoka mbinguni kila siku.
So when we go through this, we some general discussion, and I am going to explain a few things that will help you why what we're doing.
Walikuwa na ufahamu wa kiakili kwamba Mungu anaweza kufanya lolote, lakini walipoona majitu ambao walikuwa adui zao katika nchi ya Kanaani, hawakuweza kuamini kwamba Mungu angeweza kuwapa ushindi juu ya hiari zao.
But once you get done actually going through exercises, we're going to do what has happened hundreds, if not thousands of times at windows,
Kama wana wa Israeli tunampa kisogo Mungu na kumwekea kikomo mtakatifu wa Israeli, kwa maana sisi tuliharibiwa Injili kama vile na wao.
sitting down with a friend, and you say, hey, let's try something. And for those of you who are seriously concerned becoming heart
Waibrania sura ya 4 mstari wa 2.
you will discover that the less you formalize a session,
Kama Waisraeli tunatazama ukubwa wa adui anayeshikilia urithi wetu na tunajiona kama hatufai.
usually the more powerful it's going to be. So we do want it to be a real Holy Spirit experience.
Tunaweka mipaka ya Mungu kwa njia sawa na wana wa Israeli.
Let me say this about EFT.
Tunasema, lo, najua Mungu anaweza kufanya lolote, lakini hatuna hakika kwamba atafanya katika maisha yetu na katika hali zetu.
I started diddling with EFT, I don't even know, 20, 25 years ago, back then. I can't even remember the first guy who developed this.
Inawezekana kuokolewa, kuitwa na kuchaguliwa na Mungu, lakini kama wana wa Israeli kuishi na kufa bila kuingia katika urithi wako ulioidhiniwa.
EFT emerged, by the way, EFT is called, I think, Emotional Freedom Technique. But it emerged a really complex psychological to helping people deeply emotional problems.
Inawezekana kwamba matembezi yako yote ya Kristo kuwa ya kustaajabu na kuyumbayumba, majaribu na majaribu, bila kujua hasa ulipo au unapoenda.
Now, the guy that ended up developing EFT to the level that was actually, I think he was an engineer.
Hata hivyo, Yesu alikuja kutuweka huru kutokana na mambo haya.
And so thinking like an engineer, he went through this real complex training. It was complex.
Basi kwa nini ni vigumu sana kwetu kushika uhuru huo?
It was incredibly complex, and it took a long time. And so
Ninaamini ni kwa sababu tumefundishwa kuwekea Mungu vikwazo visivyo vya kikabila katika maeneo kama vile uponyaji, ufanisi, ukombozi na kuishi katika ushindi.
I'm going to give you the premise of how this works, and I'll tell you about how it got to this sort of term that we use. We have, and we know these people have been directly proven. You honestly, internet or places,
Kuna wengi leo ambao wanaamini kwamba uzoefu wa nyika ni sehemu ya kawaida ya maisha ya Kristo.
pharma controls so much of the data that's on the internet. There are a lot of things that work in our favor.
Wengine hata wamekubali kuwa ni lazima kwa ukuzi wa Kristo kwa sababu ya mawazo yasiyo ya kimaandiko ya fumbo.
You're going to hear every bad thing about it you can imagine. So that there is a general denial that there are such things as meridians, which are just basically, some people call energetic pathways.
Tunahisi jangwa kuwa namna fulani limewekwa na Mungu. Tunaweka mipaka ya kile ambacho Mungu anaweza kufanya katika maisha yetu.
Kind of hard to explain because we really don't have the instrumentation to get a clear understanding of what this energy is.
Je, Mungu alipanga uzoefu wa jangwani kuwatakasa watu wake? Sidhani hivyo. Mungu alipowaita wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, haukuwa na mpango wake kuwafanya watangatange jangwani kwa muda wa miaka 40.
We just know it's there. We know the pathways that it follows because there's been all kinds of medical research done. They put radioactive dye and injected them into certain of these meridians in the body, and then they would feel dye, and it would follow the pathway of the meridians that the ancient Chinese had mapped out.
Ilikusudia kizazi hicho cha watu wake kupokea mara moja urithi wao wa ahadi, na bado kizazi hicho chochote kilikufa bila kukiona.
But let me give you a little parentheses here.
Ni nini kulienda vibaya?
Here's something I don't know one other preacher that knows what I'm about to tell you about.
Sababu ambayo kizazi hicho cha wana wa Israeli hawakupokea ahadi inapotokana na wazi katika Waibrania sura ya 3 mstari wa 19.
It's Dr. Chuck Miller. And I was just astounded that he knew this, because people never know this.
Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
The Chinese, the ancient Chinese, their beliefs about God and eternity and creation
Waibrania 11 mstari wa 6 inasema, bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
pretty much identical to what the Bible teaches. Wow. And you don't know that.
Aina hii ya imani ya Biblia inaamini kwamba yeyote ndiye
The Chinese don't even know that because they're so anti-God now that they fight that kind of stuff. So anyway,
mtawabishaji wa wale wanaomtafutao.
the Chinese, when you go to their most ancient writings and you read about creation, the characters, which are they're sort of like pictographs.
Waibrania 11 mstari wa 6 hawakuamini kwamba Mungu angeshika neno lake na lilikuwa ni kuamini kwao, si nia ya Mungu kuwatakasa.
I don't remember the exact word that they call them, but basically they're pictures.
Ndiko kulikoweka nje ya nchi ya ahadi.
They're not really letters. But all of the pictures, for example, of creation are identical to what God says.
Waibrania sura ya 11 mstari wa 13 inasema kwamba wanaume na wanawake wa imani zilizoona ahadi kwa mbali.
They even have a unique word, like Jesus is described as the Logos.
Hivyo ndivyo hasa Wakristo wengi leo wanaona ahadi za Mungu kwa mbali.
And the Logos is not just the word of God. He is a manifestation of what God meant when he said words, of what God's intention was, of what God's logic and reasoning and wisdom and understanding and timing and character and nature was.
Kwa mbali wanakubali kwamba ahadi hizo ni za kweli, lakini wanaziona kwa hazikushuhudiwa kwa wakati ujao ulio mbali.
That's what Jesus is.
Mwandishi wa Ibrania alionya kanisa kuhusu hitaji la kuingia katika ahadi za Mungu.
Not just, I'm going to show you the written word. I want to show you the written word, everything that embodies and everything.
Waibrania sura ya 4 mstari wa 1, imesalia raha kwa watu wa Mungu, basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo.
So they have a Chinese word that is the exact as
Waibrania sura ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11.
the Chinese have always worshipped the same God as the Jews, the creator God described in the Bible.
Tunapaswa kutamani kuingia katika uzima huo tele, si kwa kuchochewa na pupa, bali kwa sababu ni agizo la Biblia.
And I don't remember exactly what year it was. It seems like to me it was somewhere around 700 and something BC. It was the first emperor in China that actually brought paganism to the country.
Tumeadhiriwa kuingia ndani. Musa alitambua kwamba ikiwa wana wa Israeli hawakuingia katika nchi kama Mungu alivyoahidi, mataifa ya mataifa yalivyowaguzika yangesema kwamba Mungu hakulishika neno lake au kwamba hakuwa na uwezo wa kukomboa watu wake.
And so people rose up and killed him. Got him out of power. Well, when his heir came to power, in retaliation against the people who believed in the God of the Bible, which they didn't call it God of the Bible because there wasn't a Bible at that time.
Vivyo hivyo, ulimwengu leo unatazama kanisa ambalo linashindwa kuingia katika uzima tele na kuthibitisha kwa siri kwamba imani haifanyi kazi au Mungu hawezi.
But so this was the guy then that opened the door to India to let Buddhists come into China for the first time. So the Buddhists came into China, and they found all these medical scientific documents, and that was based on knowledge that had been passed down from generation.
Mwandishi wa kitabu cha Waibrania anatuonya vikali. Basi ikiwa imekwisha kubaki ahadi yetu ya kuingia katika pumziko lake, mmoja wenu asije akaonekana amekosa.
I mean, literally, how the body works, how the organs are functioning, all this stuff that about the workings of the body was originally passed down from And so, I mean, that's something else.
Waibrania sura ya 4 mstari wa 1. Mengine yaliyozungumzwa katika Agano la Kale yalikuwa ni nchi ya Kanaani ikidhihirika maziwa na asali, lakini pumziko hili Lilikuwa ni mfano tu wa pumziko ambalo Mungu analo kwa mwamini wa Agano Jipya.
We're like, how do we know this stuff? Well, God told us. So and about the Buddhists here. So when the Buddhists found all of these ancient manuscripts, they translated
Pumziko letu ni uzima tele ambalo Yesu alituahidi, Yohana 10:10.
inserted Buddhist thought into it to make it sound like this came from Buddhism, and it didn't.
Pumziko hili la Agano Jipya ni zaidi ya wokovu.
So most believe that Chinese medicine, Chinese science came from Buddhism.
Wana wa Israeli walikuwa tayari wameokolewa kutokana na utumwani Misri.
It didn't. It was hijacked by Buddhism.
Tunapomkubali Kristo, tunaokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi.
And so from that time to this, the type of medicine that is practiced by more people in the world, particular type of medicine, is Chinese medicine.
Lengo letu sasa lazima liwe kuingia katika urithi wetu, nchi ya ahadi ya uzima tele ambayo Yesu alikufa ili tupate sisi.
It's an energetic.